Cha Young Africans ambaye yeye ndiye alikuwa bingwa msimu uliopita, alifanikiwa kukusanya alama 30 katika michezo yote aliyocheza. Young Africans ya 80, yes.
80.
Young Africans kwenye michezo 30 aliyocheza na kusanya hizo wastani alama 80, huo ni wastani wa alama 2.6 kwenye kila mchezo ambao alikanyaga uwanjani. Kwa hiyo tukirudi sasa kumtazama Young Africans msimu huu mpaka dakika hii, Yanga amecheza michezo 11, amefanikiwa kukusanya alama 27. Hizi kwa wastani wa kukusanya alama kwenye kila mchezo ni wastani wa alama 2.4. It means Young Africans amedrop kwa asilimia 0.2 kwenye wastani wa kukusanya alama. Wakati sasa Simba Sports Club ambaye yeye msimu uliopita alifanikiwa kumaliza na alama 69 katika michezo 30. Msimu uliopita kwenye wastani wa kukusanya alama kwenye kila mchezo ulikuwa ni wastani wa alama 2.3 sawa na Azam. Lakini sasa Simba mpaka dakika hii kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara amecheza michezo 11, amekusanya alama 28.
Okay.
Meaning ana Simba kwenye kila mchezo ambao amekanyaga uwanjani ana wastani wa asilimia 2.6 kwenye kila mchezo ambao Simba ameingia uwanjani.
6.
Kwa hiyo sasa kama factors zote zitabaki constant, nikimaanisha kama hizi team zitabaki kwenye form hizi hizi, it means Simba Sports Club yeye ndiye ana asilimia kubwa zaidi ya kutawazwa kuwa bingwa msimu huu kama factors za ubingwa, kama factors za kukusanya alama zitaendelea kuwa constant. Lakini sasa tukirudi kwenye namna hizi timu zinavyocheza mpaka dakika hii, well, hatuoni kama hiyo inaweza ikabaki constant kwenye kukusanya alama, kwa sababu kwenye michezo recently kuna performance za hizi timu tumeziona, yes, wanakusanya alama lakini display haiko pale. Yani kuna muda unatazama hii michezo unaona yes, amedondosha alama kwa sababu kazidiwa. Young Africans kwenye game alizodondosha alama unasema yes, leo Yanga kadondosha alama because kazidiwa kimbinu na wapinzani wake. Azam alidondosha alama kwenye ile michezo ya mwanzoni, ulikuwa ukimwangalia unasema yes, Azam amedondosha alama kiusahihi kwa sababu mpinzani wake alimzidi uwanjani. Ukija sasa ukiangalia Simba Sports Club kwa namna anavyocheza, siku Simba atakayedondosha alama hamna mtu atakayekuwa surprised, because tunaona performance ya Simba so far haijawa kwenye ile A grade. Kuna namna wanajaribu kuitafuta ile A grade lakini bado hawajafanikiwa kufika pale kwenye A grade. Wana wastani mzuri wa kukusanya alama, lakini the moment Simba atadondosha alama haitakuwa tena surprise, itakuwa is very fine kwa sababu watu wameishaona trend ya Simba kwenye michezo ya hivi karibuni. Kwa sasa kinachobaki ni ile tunaita sasa levels ambazo hizi timu zitajitengenezea msimu huu. Kwa sababu daraja liko pale, Simba na daraja lake, Yanga na daraja lake. Kuna siku wa watu wanashinda hata siku ambazo hawachezi vizuri. Kuna moment tunaenda, mfano Simba akachukua alama kwa Mashujaa, Simba alikuwa very dormant uwanjani. Simba akachukua alama kwa Pamba, Simba alikuwa very dormant uwanjani. Kuna game hapa Yanga kacheza juzi na Namungo, Yanga alikuwa na very average performance, lakini kamkuta Namungo ambaye yuko shambles, amemtandika bao mbili, kashachukua alama. Azam sasa kinachomata yeye kuelekea kwenye ubingwa ni vitu viwili. Cha kwanza ni mbio zake yeye mwenyewe, yani yeye ana wastani gani wa kukusanya alama huku kwingine, kwa sababu hiyo ndio imekuwa shida ya Azam. Azam kwenda kuchukua alama kwenye hivi vilabu vikubwa kwake si tatizo. Huwa anachukua alama kwa Simba, msimu uliopita alifanikiwa kuchukua alama kwa Simba, msimu uliopita alifanikiwa kuchukua alama kwa Young Africans, lakini licha ya kufanya hivyo vitu vyote viwili alitai kwenye alama na Simba Sports Club. Lakini sasa ukija muangalia Azam huyu huyu ambaye tunamzungumza hapa, yeye shida yake huwa inakuwa wapi? Shida ya Azam inakuwa ni namna gani ambavyo anaenda kukusanya alama kwenye hii michezo ya dhidi ya hizi timu nyingine ndogo. Akifanikiwa kuimaster hiyo engo kwamba anaenda kwenye hizi timu za kawaida anachukua alama every now and then, kila weekend, kila weekend, kila weekend Azam anaokota alama, hapo atakuwa ametick box la kwanza la yeye kugombania ubingwa. Box la pili la yeye kugombania ubingwa, hii ni factor ambayo iko nje ya uwezo wake, lakini inabaki kwa wale Giants wawili, Simba na Yanga. Hawa Azam anachowaombea ni kwamba wao wawe na run mbovu mno msimu huu. It means Simba hichi alichokiattain mpaka sasa hivi kiporomoke, Young Africans grade yao izidi kushuka, kwa sababu nimekutajia hapa wastani wa kukusanya alama. Azam ambaye yupo top of the table amekusanya alama 30 michezo 13, kazidiwa wastani wa kukusanya alama na Yanga ambao ukimuuliza mtu anakuambia Yanga ime drop kiwango. Meaning kama factor itabaki constant kwa Yanga kukusanya alama, Yanga atamaliza juu ya Azam. Kwa hiyo narudi factor ya pili ambayo nimesema iko nje ya uwezo wa Azam.
Licha ya kushuka kiwango kwa namna unavyozungumza.
Yes, licha ya kushuka viwango kwa namna ambavyo Yanga inazungumza. Kwa hiyo factor ya pili ina maana imebaki kwa hawa Simba na Yanga. Wao sasa form zao zizidi kuporomoka ili huyu Azam yeye kwenye huu wastani wake kukusanya alama akimaintain ama aongeze, awakute na awapite hawa. Kwa hizo ndo factor mbili za Azam kuwa bingwa kwenye msimu huu. Kwa hiyo kwangu Ukiniambia ni mgrade kwenye asilimia kwa mpaka ligi ilipofikia hivi sasa, licha kwamba yeye anaongoza, nikirudi kwenye zile grade za kukusanya alama, Azam yawezekana mpaka dakika hii ana almost asilimia 25 pekee za kuwa bingwa msimu huu. Si bahati mbaya, but it is numbers. Wanasema men lie, women lie, but numbers they never lie.